Ushuhuda kwa ufupi.
Alafu ufupishe kabisa.
Sawa. Natoa ushuhuda kwa ajili ya wiki jana. Nilikuwa na lengo langu sana niende crusade, lakini nikakosa pesa. Nikamwambia Mungu, wacha tu niende kanisani kwa madhabahu niombe, kwa sababu nimekosa ya kuenda crusade Kisumu. Bwana asifiwe. Sasa tukakuja hapa tukaanza nini na maombi, tukaendelea ibada. Ikafika wakati Pastor Fei akasema wale wachawi wanawasumbua, sasa wakatakate na kuwaua. Sasa mimi nikakumbuka mchawi alinisumbua sana Timboroa, mpaka akatuwekea sumu kwa maji, tukakufa siku 4 na tukafufuka. Sasa
Mtu ukakufa.
mpaka
Ukaenda mpaka moja.
tulikufa tu kwa nyumba kwa sababu hakuna mwenye hata kutubeba, ni mimi na watoto.
Kweli?
Tukafunga mlango, tulilala siku 4.
Mtu anawekea sumu kwa maji.
Sumu kwa maji kwa nyungu yote. Sasa mtoto akikuja anakunywa, mimi nikikuja nakunywa. Sasa ile naanza
Ukikunywa unaanguka.
tulikunywa sisi wote. Sasa mimi kuumwa tumbo, kila mtu anaumwa. Nikakimbia hospitali, mimi ndio niko na nguvu, nikawacha watoto. Daktari akaniambia kimbia Ravine, mumekunywa sumu. Nikamwambia si ni nyumba mzima. Sasa nikaona sina pesa, sina chochote. Karudisha watoto kwa nyumba, kijana kamtoa nyumba yake, tukalala staff room, sisi wote nyumba moja. Kafunga mlango na tukaenda hivyo. Sasa tukakaa, ilikuwa siku Alhamisi. Siku ya nini Monday jioni kabisa saa 10 nikaona kama mtu ananiita na sauti kubwa. Hana, Hana, amuka. Mimi kuangalia macho ya kiroho nikaona mtu anavaa nguo mrefu hivi nyeupe, akanishika mkono kaamuka. Hivyo ndio tuliamuka na watoto wangu. Baada ya tangu Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu jioni. Sasa nikakumbuka hiyo mchawi. Sasa hiyo pia anatuambia huwa wachawi, huwa wachawi wanayowasumbua. Na mimi nikaanza kumuua huyu mama, kamtaja jina, kamuua, kamuua kabisa, kamsika. Sasa mimi Monday msichana wangu akanipigia, tukaongea, nikamwambia wacha niende soko. Akaniambia mambo na kujenga Timboroa, akamwambia aenda basi kwanza title deed ibadilishwe tupewe, kisha badilishwa tujenge. Tukamaliza, ngaenda kazi. Hapo kunitafuta sikushika simu, saa ile niko busy kazi. Kesho yake asubuhi nikaambiwa unajua nini inaendelea, nikamwambia sijui. Akaniambia mama yako ya Timboroa yule Cheria mliishi na yeye huko, alikutwa kama amekufa na ameketi kwa kiti, chakula iko kwa meza. Alikufa hivyo. Imagine.
Venye alitaka kukuua
Alikuwa anataka kunimaliza mimi na nyumba yangu.
hivyo hivyo ndiye alikufa.
Hivyo ndivyo alienda. Kwa hivyo
Si leo mtoto leo kwa jina la Yesu, yule ambaye alitaka kuua watoto wako, yule ambaye alitaka kukuua, yule ambaye alitaka kuua bwana yako ama mama yako, si hata hiyo kifo.
Na hapa hiyo kifo.
Unaweza mtaja yule ambaye anapigana na wewe. Si unasema alimtaja, ulimtaja kwa majina,
Amenitesa. Alinitesa sana nikiwa Timboroa.
ulimtaja na ukasema huyo afe
Nilikuwa naomba kabisa namtaja jina, namwambia wewe mchawi, ulininyang'anya mtoto yangu kwa matiti ukaenda ukaua.
na kuua
Alikuwa ameua, alikuwa amechukua mtoto akaenda akakaa naye akamleta asubuhi. Huyu mtoto akurudi, tukilala usiku anakufa.
mtoto.
Asubuhi anakuja uhai, mtoto kijana.
Unasema nini?
Sasa huyo kijana hakusurvive, alifika miaka 13 hivi wakamuua akakufa.
Kumbe kuna wachawi wa kweli.
Hakusurvive. Kwa hivyo ni huyu mama alinitesa yenyewe. Sasa vile nilikumbuka nikaanza kumuua. Yeye atalipanga safari kutoka Nairobi akasema naenda nyumbani. Si alikuwa anaishi kwa vijana yake. Kufika nyumbani akakaribishwa, akasema wacha niende nikae kwangu mupike sapa mniletee. Sasa bibi ya kijana akapika sapa akampelekea. Akakuta anaketi kwa kiti, akamwambia weka kwa meza nitakula. Sasa hivi usiku wewe enda lala. Sasa yeye akafunga mlango na akasikia kiu, akaleta maji akakunywa nusu na akakufa hivyo. Ile chakula hakukula hata.
Vile alitaka kukufanyia.
Kwa